Yanga saizi nikiangalia ile pale, sidhani kama kuna wachezaji wa kufanyiwa mabadiliko, ila tunatakiwa tuwe na benchi kubwa. Nikisema benchi kubwa namaanisha tupate ule uwiano wa mchezaji anayotoka na anayeingia awe wa kiwango kile. Nianze kwenye striking force. Fiston Kalala Mayele saizi anahitaji mtu wa kumsaidia. Japo naona watu wengi wanasema Clement Mzize ni suluhisho la sabu ya Fiston Kalala Mayele, lakini to me Clement Mzize bado hajawa suluhisho la Mayele, kwa sababu kuna mechi Mzize kuna nafasi anakosa ambazo Fiston Mayele akiwepo anaweza akaziconvert hizo chances zikawa magoli. Kwa hiyo viongozi wa Yanga waanzie hapo kama starting point kwenye striking force. Sehemu nyingine kwenye kikosi chetu ambayo inahitaji maboresho ni winga. Unajua Yanga kama ule upande wa winga kama tumelogwa fulani, kwa sababu unaweza ukapata mchezaji mzuri lakini atachokuja kudeliver kwenye pitch kinakuwa ni kitu ambacho ukitegemea. Kwa sababu tumemsajili Bernard Morrison, tulikuwa tunategemea kabisa atatibu lile tatizo lililokuwa upande ule wa winga, lakini bado hajatibu tatizo, kwa sababu mpaka sasa tunavyoongelea takriban michezo karibu 16 17 ya ligi ishachezwa, ambayo ligi ina michezo takribani 30. Tulitegemea saizi namba ziwe zinaongea tu, na winga saizi ana magoli labda 6 7, ana assist 8 9, lakini mpaka saizi hakuna. Ukimwangalia Morrison ndo kwanza ana assist 3 na magoli 2. Ukija upande wa TK Master Tuisila Kisinda ana assist 3 ana goli 1. Ukija Jezi Moloko ana assist 4 ana goli 1. Kwa hiyo ni namba ambazo sio rafiki kwa wingers, kwa sababu wingers ni second strikers, ni wako upande wa forward wa team. Kwa hiyo nadhani upande ule pia unahitaji maboresho. So unaona watu wanampost Luis Jose MIQUISSONNE kama inasadikika ashamalizana na viongozi wa Yanga. Kama MIQUISSONNE itakuja Yanga itakuwa ni signing nzuri Yanga. Kwa hiyo naona striker na winga na kidogo kwenye kiungo, kwa sababu issue ya Feisal kama ataondoka inahitaji tuwe na mbadala wa Feisal. Aziz Ki kuna muda inafika Aziz Ki atachoka, atahitaji kupumzika, kuna injuries za hapa na pale. Kwa hiyo tunahitaji namba 10 mwingine mzuri. So far so good, nasikia tunakaribu kukamilisha usajili wa BOBOSI. BOBOSI utakuwa ni usajili mzuri na atakuja kukava gap la Feisal kama ataondoka. Ni mchezaji mzuri BOBOSI, nadhani unamuona alishakuja hapa akatuonyesha mchezo mzuri. Kwa hiyo viongozi wa Yanga ni hayo maeneo matatu: BOBOSI as kiungo, winga na striker. Pia bila kusahau kwenye backline, kwa sababu kuna muda unaona tunamtumia Bangala kama beki mlinzi wa kati. Kwa hiyo mimi nahitaji, kwa sababu tunaenda sasa hivi tutakuwa na mashindano mengi, kuna Mapinduzi, kuna ligi, kuna FA, kuna CAF Confederation League. Kwa hiyo nadhani beki ni muhimu sana, kwa sababu Ibrahim Bacca ni kijana mdogo, ana uzoefu na mashindano makubwa kama ya Confederation. Kwa hiyo viongozi wa Yanga wajitahidi kuangalia beki mzuri ambaye tunaweza tukamtumia kwenye Confederation. Kuhusu kwenye ligi, mabeki wetu wale pale kwenye ligi wanaweza wakamaliza vizuri. Dickson Job beki mzuri, Bacca ni beki mzuri, lakini hawana zile exposure za mechi kubwa. Kwa hiyo tunahitaji beki mmoja, hata kama hatutamsajili kumtumia kwenye ligi kama ni wa kimataifa, tumsajili kwa ajili ya mashindano ya CAF, atatusaidia kwa sababu tukienda kwenye mashindano ya CAF bila kuwa na beki mzoefu na mashindano yale itakuwa ni vigumu sana, kwa sababu tutakuwa tuna concede magoli. Kwa hiyo wanahitajika, yani sasa hizi kumtafuta huyo striker iwe ni option ya pili kuliko kumtafuta huyo central defender wa kuja kuzuia kwenye mashindano ya CAF.
Umezungumzia Luis MIQUISSONNE kurejea ama kuja kuongeza nguvu kwenye kikosi cha Yanga. Mwanzoni kabisa picha yake niliona kupitia kwenye ukurasa wa Haji Sunday Manara, yeye aliposti, aliandika tu, aliandika kama sikosei, sijui aliguna, sijui alisema alhamdulillah, ila aliposti kwa mara ya kwanza. Kwa mara ya pili zaidi ya mara tano alikuwa ameposti Jimmy Kindoki. Sasa tuashumu sasa mathalan akaja kweli Luis MIQUISSONNE akaja kwenye klabu ya Yanga. Unaiona wapi Yanga ama unamuona wapi MIQUISSONNE kwenye kikosi cha Yanga?
Luis Jose MIQUISSONNE ni mchezaji ambaye timu yoyote Tanzania, sio Tanzania, timu yoyote East Africa Mashariki inatamani kuwa na mchezaji kama Luis Jose MIQUISSONNE. Ni mchezaji kiberenge, ni mchezaji ambaye ni bwana mdogo, ana speed, ana akili ya mpira, anajua kufunga, yani anajua kufunga kwenye open play, anajua kufunga kwenye mazingira magumu. Alikuwepo hapa Simba Sports, kwa tunamuona Luis Jose MIQUISSONNE. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri na akija Yanga yani ni direct anachukua namba. Ogopa mchezaji anatoka National Al anakuja kwenye timu yako. Yani anakosaje namba mchezaji ambaye National Al Wamemchukua, naona ni bwana mdogo anajua. How come si aje Yanga akose nafasi? Akija Yanga Luis Jose MIQUISONNE atakuwa ni mchezaji mzuri. Na sidhani na winga zilizokuwepo Yanga, sioni winga ya kumnyima namba Luis Jose MIQUISONNE. Ila nachokiona tu kama atafika ni Ngushi aende kwenye mahojiano na bwana mdogo amwachie jezi. Kama bwana mdogo atahitaji ile jezi namba 11 ambaye anaivaa siku zote, awe tayari tu kumwachia. Lakini kuhusu eti kwamba MIQUISONNE kuja Tanzania itakuwaje? Ni mchezaji mkubwa ambaye timu yoyote inatamani kuwapo naye. Kwa hiyo kama atakuja itakuwa ni jambo la kheri viongozi wa Yanga wamelifanya.
Baadhi ya Watanzania, baadhi ya washabiki na wapenzi wa klabu ya Yanga wanatazama. Wewe ukiwa ni miongoni mwa watu ambao karibu karibu kidogo mpo kwenye klabu ya Yanga, unawapa asilimia ngapi kwamba Luis MIQUISONNE anakuja kwenye kikosi chenu?
Kwa sababu hao watu wakubwa unaowasemea wako ndani ya Yanga ndio wanapost vitu afu mwisho wa siku haviwi. Unakumbuka zengo la Clatous Chota Chama kutoka RS Berkane kuja Tanzania? Kuna watu walikuwa washamhusisha kabisa anakuja Yanga na wanakuambia kabisa viongozi wa Yanga washaongea na Clatous Chota Chama. Kwa hiyo mimi wanaopost, kwa sababu hata Manara mwenyewe unaosema kaposti bado alikupi 100% kwamba Luis Jose MIQUISONNE atakuja Yanga. Labda mpaka Yanga hapo atapopost kwa tumekamilisha usajili wa Luis Jose MIQUISONNE kuja Yanga, mimi ndo nitaamini, kwa sababu Manara ndo huyu alituambia kwamba Feisal is here to stay, lakini mwisho wa siku tukaona Feisal kaposti ule ujumbe kwamba asanteni wana Yanga. Kwa hiyo bado hainihakikishi kwamba MIQUISONNE tayari ni deal done kuja Yanga, ila kwenye percentage nalipa 64 percentage kwamba Luis Jose MIQUISONNE atakuja Yanga, kwa sababu sasa hizi unaona maofisa wa Yanga washaanza kupost. Privadinho nimeona asubuhi kaposti kwamba jezi za Yanga nzuri, jezi za njano nzuri, alafu kwenye ile picha namuona Luis Jose MIQUISONNE. Mwisho wa siku kaja akakata kipande ambacho hakuna sura ya MIQUISONNE, lakini ule ni mwili wa MIQUISONNE na ile jezi imevaliwa na MIQUISONNE. Kwa hiyo mpaka sasa hizi inanipa asilimia 64 kwamba MIQUISONNE uelekeo wake nikimuona Tanzania, nikimuona Mwalimu Nyerere pale airport Terminal 3, ni kwamba anakuja Yanga Afrika, ila sio klabu nyingine, kwa sababu hizi asilimia ni kutokana na watu wanaopost. Tayari nishakwambia ni maofisa wa Yanga, ni mashabiki wa Yanga, ni wanachama wa Yanga, na lisemwalo siku zote kama unajua lisemwalo lipo. Kwa kama atakuja nakwambia ni utakuwa ni usajili mzuri na itazima kabisa story za Feisal kama Feisal alivyozima story za Saido Ntibazonkiza kwenda Simba Sports. Kwa ni utakuwa ni usajili mzuri na nitawapa credit viongozi wa Yanga. Yaani kama viongozi wa Yanga saizi wakiniambia wanashughulikia usajili wa MIQUISONNE au wanashughulikia jambo la Feisal Salum Toto, mimi nitawapa credit waendelee kushughulikia jambo la bwana MIQUISONNE kuliko la Feisal, kwa sababu Feisal namba yake wako wachezaji wengi Yanga wanaweza kuiperform, au Feisal asipokuwepo Yanga matokeo yapo vile vile na mpira unachezwa. Kwa hiyo kuhusu MIQUISONNE kuja Yanga ni jambo kubwa kuliko Feisal kuondoka Yanga. Kwa hivyo MIQUISONNE ni mchezaji mkubwa, kama atakuja Yanga kweli sisi wana Yanga nyoyo zetu tutakuwa tumefarijika sana, kwa sababu MIQUISONNE ni mchezaji mzuri, hamna ambaye yani wewe ukitoka unaenda uwanjani kabisa unajua leo uwanjani mchezaji wangu yupo Luis Jose MIQUISONNE. Kwa nini usifurahi? Kwa ile pira biriani linaweza likaja Yanga. Sababu Yanga sasa tunacheza pira popcorn. MIQUISONNE akija pira biriani plus popcorn. Yaani ni kama una watch cinema Mlimani City pale MIQUISONNE akija Yanga. Kwa hiyo tunamkaribisha kama atakuja. Welcome Luis Jose MIQUISONNE Konde Boy.
Una ingizo jipya tuseme kama ulivyosema, kuna BOBOSI, kuna Luis MIQUISONNE. Naomba kikosi chako bora kuanzia kwa Diarra mpaka mwisho, ukiinclude hao wawili wanaokuja kuongezeka.
Hao wawili wanaoongezeka ni tayari wanachukua namba. Kwa hiyo kikosi chetu cha sasa hizi obvious ni Diarra, namba 1 Diarra. Namba 2 sasa hizi unajua Kibwana sasa hizi anamweka Juma Shabani benchi. Kwa hiyo sasa hizi hata ukiamsha usingizini namba 2 Yanga,
Japo mechi ya Azam kidogo bwana alionekana kuzidiwa.
mechi ya Azam Kibwana hajazidiwa, ila walikuwa wanamwacha Kibwana mwenyewe na watu wengi, kwa sababu Kibwana kwenye mechi ya Azam alikuwa anakabana na Bajana, Kipre anakuja nani yule pale Akaminko, wote wanakuja upande wa Kibwana, na ukija ukiangalia magoli yote yametokea upande wa Kibwana.
Walijua kwamba ule upande ni udhaifu. Mathalani kama ingaje Mashabani yale ingetokea.
Sio upande ni dhaifu, wote tunamjua Bernard Morrison ni mzuri kushambulia, lakini kwenye kukaba hayupo. Na Morrison ndo alikuwa anacheza upande ule na Kibwana Shomari. Kwa Morrison muda wote anamwachia Kibwana akabi, lakini Moloko alikuwa anasaidiana na Lomalisa. That's why unaona upande wa Lomalisa Azam walikuwa wanauona kama shubiri, lakini kwa sababu walikuwa washajua madhaifu ya Bernard Morrison, huyu ni mchezaji mzuri kwenye kushambulia, lakini kwenye kukaba hayupo. That's why wakawa wana prefer kupita kwa Kibwana kwa sababu wanajua hana msaidizi. Morrison muda wote yuko mbele, Haizi kuja kumsaidia Kibwana. Lakini kuniambia Kibwana eti kwamba alizidiwa kwenye mechi ya alizidiwa kwa sababu alikuwa hana msaidizi, lakini Kibwana ni mchezaji mzuri. That's why unaona Mwalimu Nabi hakumtoa. Na hata unaangalia mechi, angalia ili ujue Kibwana ni mchezaji mzuri. Mazingira ya faulu ambayo alipiga Aziz Ki mwisho ikasababisha goli akafunga Faridi Musa. Ile faulu amechezewa Kibwana, Kibwana alikuwa na overlap kuingia ndani kwenda kupiga cross, lakini pale ni mchezaji wa Azam kaja Bajana akaja akamchezea rafu. Na kwanzia mechi inaanza Bajana alikuwa ana deserve kupewa kadi dakika ya 35 kwa rafu aliyomchezea Kibwana, lakini mwamuzi aliona ile rafu ya pili kwamba huyu Bajana amezamiria kwa bwana mdogo Kibwana, kwa sababu amezamiria kwa sababu gani? Kamwangalia Kibwana kwenye mipira ya juu, Kibwana ni mfupi, atashindwa kuini mipira ya juu, akachagua kwenda na Kibwana. Advantage ya pili, Morrison Akabi. Yani ikasiment kabisa yeye kukaa na Kibwana.
Sawa, nipe namba 3 yako.
Namba 3 yangu Lomalisa.
Amekuwa na kiwango bora sana this time.
Hey, alivyoingia watu wa oh, Joyce Joyce Joyce, lakini saizi Tanzania namba 3 bora ni yeye. Ni yeye. Kwa hiyo namba 3 ni Lomalisa. Namba 4 obvious. Namba 4 napata ukakasi. That's why nilikwambia tutasajili mtu mwingine. Lakini kwa sasa hizi kwa kikosi chetu namba 4, unajua Bakari mzoefu, kapteni wa timu, hawezi ukamprefer mbele ya Baka, bwana mdogo wa Zanzibar. Kwa hiyo namba 4 obvious itakuwa ni Bakari Nondo Mwamnyeto. Namba 5 anakuwa obvious bwana mdogo Dickson Job, beki bora wa NBC.
Hana mpinzani.
Ana mpinzani. Namba 6 sasa hapa namba 6 nitamtumia Yannick Bangala Litombo. Namba 7 naenda na nani? Namba 7 naenda na, unajua watu wengi wanamkataa sana, wanamkataa sana Faridi, lakini mimi kwa namba na dakika alizocheza Faridi kwenye kikosi chetu amewazidi wingers wote waliokuwa kwenye kikosi chetu. Kwa hiyo namba Hapana, Faridi mimi ni mchezaji wangu siku zote.
Unamkubali kwa sababu ameshinda goli juzi kati.
Mchezaji brother anasajiliwa na Tenerife ya Spain, ni mchezaji mzuri. Nani ameshapa bongo winga unaomjua yeye ameshaenda mbele ukimtoa Chilunda zaidi ya Faridi. Kwa hiyo namba 7 naenda na Farid Mussa Malek. Namba 8 obvious nitaenda na Aucho. Namba 9 obvious unamjua mwenyewe Predator, Fiston Kalala Mayele. Namba 10 ni Stefano Aziz Magician. Unajua Aziz Ki yani anaelekea kuzoea ligi ya Tanzania, atakuwa mchezaji mzuri. Mwanzoni tulikuwa tunasema Aziz Ki ni mchezaji mbaya, lakini alikuwa hajafahamu ligi ya Tanzania. That's why unaona sasa hizi kwenye hizi mechi za karibuni amekuwa mzuri. Kwa hiyo namba 10 ni obvious ni Aziz Ki. Namba 11 ni Luis Jose Miquissone. Kama atakuja Yanga, ila kama hatakuja Yanga obvious nitaenda na Bernard Morrison. Akabi, lakini ana akili akifika mbele, tofauti na Tuisila Kisinda ambaye atakimbia, atakuofa sana kuwini mipira ya second balls, lakini kwenye umaliziaji bado ni butu kushinda Morrison. Kwa hiyo nitaenda na Morrison kwa sababu Morrison ana akili, ni mchezaji ambaye akifika mbele ana akili, anakupa matokeo. Kwa hiyo hicho ndo kikosi changu. Kocha as usual ni Nasser bin Nabi, kocha bora wa NBC.
Bwana, nakushukuru sana.
Asante, lakini kuna kitu mimi nataka niwashauri mashabiki wa soka Tanzania. Unaona mashabiki wa Yanga, bwana mdogo anavyo perform Clement Mzize. Clement Mzize ni mchezaji mzuri, lakini isiwape nafasi kumcompare Clement Mzize na General Moses Phiri. Moses Phiri ni mchezaji proven tofauti na Clement Mzize. Clement Mzize ni bwana mdogo ndo kwanza ni kinda kwenye mpira. Kwa ana mengi ya kujifunza kwa General Moses Phiri. Lakini kuanza kumcompare Clement Mzize na Moses Phiri ni kuutukana mpira. Moses Phiri ni mchezaji wa daraja la juu, ni classic player.
Hapo unaongea kama soka, sio kama mwana Yanga.
Yaani hapa naongea kama mwanasoka. Moses Phiri ni mchezaji ambaye alisha prove. That's why unaona akacheza Zanaco, Africa inamjua Moses Phiri. Lakini Clement Mzize ni bwana mdogo ambaye ametoka Yanga B anakuja kuongeza nguvu Yanga senior team. That's why unaona Moses Phiri anapata namba kwenye kikosi cha Simba, lakini Clement Mzize ni chaguo la pili la Mwalimu Nabi baada ya striker wake kuchoka au kuumia. Kwa hiyo Moses Phiri amemwacha mbali sana Clement Mzize. Yaani hauwezi ukasema Moses Phiri ni mchezaji mbaya afu Clement Mzize ni mchezaji mzuri. Clement Mzize ana mengi ya kujifunza kwa General Moses Phiri na kaka yake Fiston Kalala Mayele ili kuwa mchezaji mkubwa tunayemtegemea kama striker wa nchi. Lakini kuanza kumkompea na Moses Phiri ni kuunajisi mpira. Akae chini afuatilie hao wachezaji nao kuambia ma striker saizi wa kigeni hawa na kina Lusajo na kina Lianga na kina Sinchimba na kina mastriker wengine wote kina Sabilo, Akae waone kaka zake wanafungaje magoli, lakini kuendelea kumjaza kichwa bwana mdogo kwamba ni striker mzuri kuliko Moses Phiri, tunakuwa tunakosea. Ana mengi ya kujifunza. Hawa wachezaji wetu wazawa hawa ukiwajaza vichwa wanapotea. Alishakuwa mtu kama Rafael Daudi Loto, tukamjaza kichwa, mwisho wa siku kapotea. Alishakuja dogo fulani wa Yanga B alikuwa anaitwa Chibada, mwisho wa siku tuna saizi yuko wapi hatujui yuko wapi. Kwa hiyo tusimjaze sana Clement Mzize kichwa akajiona ni striker mzuri. Hata leo akifunga magoli 10, Moses Phiri akafunga goli 1, haiondoi.